Taarifa za mwendelezo wa maandamano yanayoendelea huko nchini Sri Lanka, ambapo waandamanaji wamekuwa wakiandamana katika nchi hiyo ili kuweza kumshinikiza rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa aweze kujiuzuru. Taarifa zinaendelea kusema kwamba leo hii watu zaidi ya 84 wamejeruhiwa na mmoja amefariki dunia kufuatia mvutano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji karibu na jengo la bunge katika ofisi ya waziri mkuu. Aidha, taarifa zinaendelea kusema kwamba bado wananchi wanasubiri Rais Gotabaya Rajapaksa aweze kujiuzuru rasmi, ikielezwa kwamba alitakiwa kufanya hivyo mnamo Jumatano ambayo ni Julai 13, lakini hadi sasa kufikia asubuhi ya Julai 14 bado barua yake ya kujiuzuru haijawasilishwa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pande za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.